Mimi naondoka hivi hivi bwana.
He? Makubwa. Sasa unaondoka bila kuoga?
Bwana naondoka hivi hivi.
Onja rudi sasa hivi twende. Twende ukaoga afu unaondoka nyumbani kwako.
Basi twende haraka haraka basi niondoke.
Mwanaume mzima unamwogopa mwanaume mwenzako.
Sio mwanaume mzima lazima una heshima.
Muzi. Oh, ndio nyumbani. Safi, mai nimemkuta.
Maya yupo.
Sawa basi niitie maana tunataka kwenda kisimani.
Maya! We Maya! Njoo mwenzao amekupitia mara kisimani. Na hilo jaba naomba lijae, mtungi ujae, jaba lijae, umeelewa? Sio du kuchota maji, maji ndani hamna. Haya mwenzao anakuja.
Haya dada.
Sijui hata anaenda wapi. Niambie ndugu wangu.
Fresh kwema.
Kama uko poa.
Niko poa.
Ah, tuondoke.
Haya sawa.
Vipi?
Salama.
Sehemu sasa hivi? Vipi?
Poa mzima.
Ah, namshukuru Mungu, sijui wewe.
Mimi mzima.
Eti.
Tangulia na muda niongee na shemeji yako.
Niambie mama.
Fresh, huko ulikuwa unaenda wapi?
Ah, kuna mtu nilikuwa naenda kukutana naye huko kuhusu yale masuala mimi na wewe.
Sawa, umenifanya nitabasamu kwa kweli.
Kwa hiyo ndo naanza harakati hizo ili tujue tunafikia wapi. Sawa.
Sawa mpenzi wangu, hamna shida kwa hilo.
Jitahidi baadaye uje nyumbani.
Sawa, nimekuelewa. Basi nikirudi kisimani nitakuja kwa nyumbani kwako kwa wakati.
Muhimu. Sawa.
Sawa, hamna shida.
Basi baadaye. Shemeji baadaye. Jitahidi.
Sawa.
Hivi unajua kiasi gani mimi nakuhitaji? Na hii sio mara ya kwanza kukupata, ni mara ya pili. Mwenzako kila ninapokuona najihisi tofauti sana. Namaanisha utakaponikubalia nahisi utaenjoy.
Ah, makubwa sana. Mali. Mara nyingi nakwambia hicho kitu. Sawa. Mimi nimependa sana Musa. Sasa wewe yani unaponiona unavyoniambia swala maana yake uheshimu mapenzi yangu kati yangu mimi na Musa, si ndio?
Naelewa, lakini jaribu kunifikiria na mimi basi, au sina mvuto kuwa na wewe?
Oh, na mimi moyo wa mtu unagawanyika mara mbili.
Hilo ni swali gumu, lakini itawezekana.
Ni ngumu. Sikiliza nikwambie. Moyo wa binadamu unapenda sehemu moja. Sehemu nyingine huwa unatamani tu. Sawa. Na mimi moyo wangu binafsi umempenda Muzna. Mimi moyo wangu kugawanya kwa Muzna na kwa wewe mimi siwezi. Si umenielewa?
Yaani mimi sielewi kitu chochote, sielewi, naona kama unaongea sijui, yaani sielewi, mimi nakuhitaji bwana.
Nikwambie, mshirikishe Mungu, atakupa mume mwema. Utampata mwanaume zaidi yangu mimi. Utapata mwanaume sahihi katika maisha yako endapo tu kama utamshirikisha Mwenyezi Mungu. Usiwe shetani ya mapenzi ya watu. Unachotaka kufanya ni ushetani katika penzi langu mimi na Muzna, na Mungu hapendi kitu kama hichi. Sawa, heshimu kama shemeji yako, mheshimu Muzna kama rafiki yako. Linda uhusiano wetu kati yangu mimi na yeye. Yule anaenda kuwa mke katika maisha yangu. Sawa? Nitakia siku njema shemeji. Toa fikra hizo. Fikra. Sawa.
Kwa ndo hutaki au?
Toa hicho.
Please nakuomba, please.
Toa hicho kitu. Mimi nakwambia kweli, toa hicho kitu.
Bwana Majaliwa,
Naam.
nimekuita hapa. Nataka unisaidie jambo moja.
Lipi tena hilo?
Mdogo wangu anampenda sana Bwana Mafusho. Ila Bwana Mafusho haeleweki. Kuna mwanamke anampa jeuri. Mwanamke huyo anaitwa Muzu. Kwa hiyo nataka unisaidie jambo moja. Unanielewa?
Nakusikia, nakuelewa vizuri.
Sasa basi, ninachohitaji kutoka kwako ni jambo moja tu. Nahitaji ukanichotee mchanga pale alipokanyaga Bwana Mafusho. Nadhani umenielewa.
Sawa, nimekuelewa. Kwa kuwa mkuu wangu, nitaifanya hii kazi bila kwa kuwa na mashaka yoyote ile.
Nakutegemea. Ndio maana nimekuchagua wewe.
Sawa.
Huyo mwanamke wake mimi nitajua jinsi ya kupambana naye.
Sawa, nimekuelewa. Mimi nakufahamu mkuu. Kazi yako ukiipanga huwa lazima uikamilishe, na mimi nitakusaidia kwa hilo.
Sawa.
Haya, kweli.
Sawa. Zingatia hilo.
Haya.
Kuna kitu nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe hapa. Sawa. Na hii ni makubaliano baina yangu mimi na wewe. Kwa sababu nia yangu mimi kwako ni kukuoa tu. Sina nia nyingine zaidi ya hiyo. Sipendi ya maisha tunaoishi, mara wewe uko huku mimi niko huku. Hapa kati vinaweza vikapita vishawishi vingi sana.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Sasa katika kuondoa hilo, mimi nataka nitoke kidogo.
Unataka utoke uende wapi?
Ah, Bwana Majaliwa.
Niambie.
Afadhali hata nimekukuta ndugu yangu. Mwenzako kuna kitu kinanitesa.
Unajipea gani tena?
Yaani, we acha. Ujue kama kaka yako nampenda sana lakini ananitesa. Yaani yule kaka nampenda vibaya lakini hajawahi kulifikiria. Sasa basi, najua wewe ndio utakuwa msaada mkubwa sana kwangu. Naomba unisaidie Bwana Mafusho wawe wangu.
Ah. Sawa, hilo halina shida. Kwa sababu nimetoka hapa maeneo ya kwako, nimekutana na dada yako. Amenifahamisha hilo.
Kuna mambo nataka niende mjini nikaweke sawa. Sawa, usiamini. Kuna vitu vidogo sana nataka kuweka sawa.
Mjini tena.
Eh, Ni muda mchache tu nitakaa, sio kama nitakaa labda mwaka, miezi 3 nini, hapana. Muda mchache tu.
Wakati huko mjini watu wanasema kuna wanawake wazuri.
Hilo lisikushughulishe. Masuala ya wanawake wazuri sikushughulishe. Kizuri nimekiacha huko kijijini.
Kama maneno yako ndani yake yana ukweli, sawa, mimi niko tayari hata kukusubiri.
Kuna mambo naenda kufanya muda mchache tu. Nikimaliza narudi. Na nadhani nikirudi sasa kitachofuata ni ndoa tu. Sawa.
Haya, mimi nakuamini. Yaani imani yangu yote ipo kwako.
Sawa. Kama unavyoniacha mimi ninavyoondoka, na pia nikuache hapo ukiwa salama.
Usijali kuhusu mimi, usijali kabisa. Ila hofu yangu tu wewe uko mjini unapokwenda. Maana huko mjini kuna vishawishi vingi.
Havitaweza kunisumbua.
Kama utapambana navyo, sawa, hamna shida, mimi nipo tayari kwa kila kitu.
Basi sawa, nafikiri kesho asubuhi mimi naondoka.
Oh. Kumbe alishakwambia tayari eh?
Ameshaniambia tayari. Kwa hiyo ondoa shaka kwa hilo.
Ah.
Mimi nitakukamilishia hilo swala.
Sawa, nashukuru sana, nakutegemea.
Sawa, hilo halina shida.
Sawa.
Kwa hiyo nikikamilisha
Ah, usijali, kuna zawadi naona nitakuandalia.
zawadi gani, japo unifahamishie hata chembe tu.
Wewe usijali, kuna zawadi naona nakuwekea.
Wacha wewe. Basi ondoa shaka, hilo limepita kwangu.
Poa bwana, ngoja mimi niwahi.
Na haya, poa.
Poa.
Kwa ndugu yangu ishi hapa.
Sawa bro.
Lakini kuwa makini na nyumbani. Sawa.
Sawa sawa.
Unazunguka, unazunguka kuna hii mida jua limeshachwea tayari, unarudi nyumbani unaangalia mazingira ya nyumbani. Sawa.
Sawa bro. Hilo halina shida. Mimi nakuombea dua. Mwenyezi Mungu akutangulie juu ya safari yako. Uelewa.
Amina. Kama begi, naona begi umelinani kama wewe ndo msafiri.
Unajua sahau tena, si unajua tena mjini na mimi natamani kwenda kuongoza.
Usijali. Wewe nikirudi nitakufanyia mpango ndugu yangu.
Haina shida. Safari njema, Mwenyezi Mungu akutangulie kwa safari yako.
Amina rafiki.
Nashukuru sana. Usisahau zawadi bro.
Au sijali ndugu yangu.
Sawa sawa.
Mayasa, njoo kwanza. Mayasa,
Niambie.
Mavusho ameenda mjini, ila kwenda kwake mjini kusikusumbue wala usiwe na wasiwasi. Tena ni vizuri sana alivyoenda, kwa sababu ametupa muda wa kufanya si kazi yetu.
Naelewa dada yangu. Usijali, lakini pia nakutegemea kuhusu hilo.
Usijali, niamini mimi.
Sawa, nakuamini 100% dada yangu.
Usijali, ondoa shaka kwa hilo.
Sawa.
Sawa, nenda kupumzika.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Bwana Majaliwa.
Vipi hali?
Karibu.
Asante.
Za nyumbani.
Salama tu, kwema?
Kwema, vipi hali?
Si hatujambo.
Niambie.
Nimekuja na habari njema.
Nakusikiliza.
Sawa. Ile kazi yako ulionituma nimefanikiwa kuikamilisha. Tena muda huu nikaona niwahi kukuletea.
Safi, safi sana. Ndio maana nakukubali. Na ndio maana nimekuamini.
Sawa.
Asante sana.
Kazi kwako mkuu.
Barikiwa. Ondoa shaka. Karibu.
Asante.
Kuona kama msiku ya msiko gani? Maana umenipa mtihani.
Nisikie tu mtindo wote, nywele tatu lakini nimechoka kukaa chini mwenzangu.
Wewe tena. Nywele tatu, afu hela hamna.
Unajua mimi mvivu wa kukaa chini.
Ehe, niambie shoga yangu, mapenzi yenu wewe na nani? Bwana nani yanaendeleaje?
Yaendeleaje shoga yangu? Tunapendana tu.
We. Ongera. Na vipi kuhusu kukuoa?
Hilo swala la kunioa tena? Unauliza nini? Liko pale pale tu shoga yangu, usijali. Yaani kitolewa barua tu nakuja kupata taarifa. Mpaka ndoa nakupa taarifa mwaya, hata usijali kwa hilo.
Lakini una hakika kabisa kama upo peke yako?
Ndio najiamini 100% kwamba ni peke yangu. Hakuna mtu mwingine zaidi yangu.
Na uko mjini alipoenda?
Jamani, mjini sikaenda kufanya kazi huko.
Ah, basi sawa.
Hivi dadako yule yupo?
Yupo dadangu.
Sijamuona ule mcharuko jamani.
Yupo.
Nywele tatu nisuke, usinisuke nywele mingi mimi.
Ah, usijali shoga yangu. Nini tena shoga yangu?
Endelea kusuka tu dada.
Dada.
Nini? Tulia.
Naomba chakula bwana.
Wewe si unazurura tu ukumbuki kula.
Sasa kuzurura ndio uchelewe kama hivyo au? Nataka chakula bwana, mimi nataka niondoke zangu. Vipi nawe? Dada Muzu. Acha makuzi yako ujue. Nikishakwambia masuala ya chakula mambo ya kunitia mimi sitakagi. Mambo ya chakula nataka niondoke dada. Dada, dada Muzu. Nini shida? Wewe dada. Dada. Oa, mimi makuzi sitaki kwenye chakula ujue. Nikwambia nataka chakula niondoke. Dada Muzu. Ndio maana nakataga hata kurudi mapema ni. Dada. Wewe dada. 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 Vipi? Nini shida dada eh? Mbona uko vizuri tu? Dada. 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 Shida nini niambie basi, mbona uko vizuri tu? Dada Muzu. Dada Muzu.
Wapi tena? Nenda kutembea. Kumekucha. Sasa tuachane na hayo mdogo wangu. Jiandae kupokea taarifa za msiba. Haiza huko anakoenda au hapa hapa nyumbani.
Wewe nani tena?
Kuhusu huyo binti Musa.
Usiniambie. Kwa nini unataka kuniambia tayari?
Hacha pressure. Hacha pressure. Safari njema. Ila kama nilivyokuambia.
Nakukubali wewe.
Atuue na nyanya.
Eh. Kitunguu.
Ah, hiki hapa.
Mbona kidogo sana hiki?
Ah, iko chukua bwana, uende bwana.
Hiki sio kweli, nitafutie vikubwa vikubwa basi.
Wewe kwa kupenda vikubwa vikubwa.
Vikubwa vikubwa ndo vizuri.
Haya basi. Ulizike wewe. Haya hapo je?
Hapa tu.
Haya sawa.
Majaliwa.
Vipi hali?
Shwari, vipi hali ndugu yangu?
Fresh, naona upo kaka.
Kama kawaida.
Amani, kwema kaka?
Kwema, leta habari.
Ah, amani kabisa, habari ya huko tokako.
Vipi ndio shemeji yangu nini?
Mteja tu wewe bwana.
Eh? Ah bwana eh.
Mteja tu. Kabisa mimi bado kidogo sijachagua.
Wewe. Leta habari.
Ah, safi bwana, karibu bwana.
Asante.
Bwana, mbona nilikuwa nakupigia simu siku zote upatikani vipi?
Ah, Majaliwa.
Eh?
Siku ile naondoka ile ndani ya gari, nilipoteza simu. Unanielewa? Kweli nimenunua simu nyingine na nimebadilisha laini Nyingine. Unaelewa? Kwa hiyo nimekosa mawasiliano aina yote hivyo, hata namba za Muzna nilikuwa sina na sijashindwa, yani nimeshindwa hata kuwasiliana naye muda wote. Kwa hiyo nimeona bwana nipite hapa kwanza haraka haraka yangu hii kwanza. Niweke kwanza vitu hapa, maana huko ndani kuna zawadi mu.
Ndio.
Niende kwanza nikamwone Muzna, alafu baadaye mimi nitapita nitachukua begi langu, nitachukua nani afu nitaondoka zangu.
Lakini brother sikiza. Unasema unaenda kumuona nani?
Naenda kumuona Muzna kipindi kile kutokea nilipoondoka unajua.
Muza. Aha.
Sijawasiliana naye, sijafanya naye chochote. Subiri nikamwangalia, nikimwangalia nikirudi hapa, humu kuna zawadi, sawa? Nitakupa swali zako pamoja na mashati yako. Pengine nitaondoka navyo, yeye atakuja kuchukua nyumbani. Sawa?
Ah, sawa. Sasa mbona Muzna?
Na nini, yani Majaliwa sasa nini ndugu yangu? Najua una hamu ya kuongea na mimi kaka yako, lakini subiri basi nikamwona hata shemeji yako bwana.
Ndio kaka, lakini sasa Muzna ameshafariki. Yaani ulivyoondoka wewe tu amepoteza uhai yule binti.
Majaliwa. Majaliwa. Sija kusikia Majaliwa. Wewe Majaliwa unasemaje?
Najua utashindwa kuniamini, lakini hili ninalokuambia ndo la ukweli. Muzna amefariki. Ulivyoondoka wewe tu hakuchukua siku nyingi, amefariki.
Majaliwa. Muzna kaumwa?
Hapana, hajaumwa,
Ni kitu gani kikubwa kilichomkuta mpaka unaambia Muzna kafariki?
ni kifo tu cha ghafla tu brother. Watu wengi hatufahamu, labda alikuwa anaumwa ndani kwa ndani, hatufahamu. Ni ghafla tu.
Ni kipindi gani tokea afya?
Ah, inachukua muda mrefu kidogo. Yaani ulivyoondoka wewe tu amefariki. Baada ya siku ya kwanza ya pili amepoteza uhai kwa kweli. Najua brother, huwezi kuamini nililokuambia, lakini huo ndo ukweli. Amini brother, nakwambia hilo ndio lililotokea katika kijiji.
Sawa.
Basi brother, nikusubiri kwanza basi,
Baadaye. Baadaye.
nikusubiri tupumzike kidogo.
Ah, baadaye. Baadaye. Sawa.
Ah, haya brother.
Nitakuja baadaye. Kaburi lake unalijua lilipo?
Nalifahamu,
Kaleke alama kaburi lake.
nilihudhuria katika mazishi.
Sawa.
Sawa brother, lakini nenda salama.
Baadaye utakuja kuonyesha kaburi lake iko maeneo gani. Sawa.
Sawa, nimekuelewa brother. Basi hata nisubiri nifanye biashara yangu kidogo tu.
Tuendelee biashara baadaye.
Muzna.
Mafusho, unachokiona mbele yako ndio mimi Muzna, ila ulichokiona yote kwenye njozi ndio hivyo hivyo. Kweli mimi nimekufa, ila nafsi yangu imedhulumiwa, na mtu aliyodhulumu nafsi yangu ndio huyo huyo uliyemuona. Mafusho, hivi sasa nataka nilipize kisasi. Umenielewa? Nilikupenda sana na bado nakupenda, ila alitokea binadamu mmoja tu na kunidhulumu nafsi yangu eti kwa sababu yako. Sasa na mimi lazima nimpoteze duniani kama alivyonipoteza mimi.
Muzna. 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 Onju, niamini tunachokwambia. Kipindi nakuja huku, nakuja kwako wewe, nimekutana na dada yako ana kwa ana. Nimekutana na Muzna ana kwa ana na macho, yani macho kwa macho. Ananiambia kuwa amedhulumu nafsi ya uhai wake. Niamini tunachokwambia.
Sio kama yaani unajua wewe bwana wewe mwamumusha wewe. Ushagoja unanichanganya. Sio mimi tu. Ukimweleza mtu yoyote yule hawezi kukuamini. Mtu ameshakufa unamuona vipi sasa?
Ndiyo nimemuona kwa macho. Onju, hebu niamini, kwa macho yangu nimemuona na ananiambia jinsi gani kifo chake kilivyokuwa.
Yaani umetoka huko umekuja umenisimamisha hapa. Mimi kadhani kuna mambo ya maana. Yaani unaambia umemwona mtu ambaye ameshakufa. Yaani ambayo hizo ni ndoto za alinacha. Yaani umejotesha otesha huko, umekaa umewaza ukafikiria. Uje uniambie hiki ambacho sijui ni eti nimemwona dada yako, nilikuwa nakuja huko kaniambia sababu ya kifo. Wewe sababu ya kifo ya mtu unajua wewe. Wewe uje kujua sababu ya kifo. Wewe sababu yako unajua ya kifo. Uje kujua sababu ya mwenzio. Wewe mwamu wewe. Hayo mapenzi hayo usijifanye sharukani. Sawa? Angalia mwamu utapotea.
Onju, huwezi kunielewa.
Haiwezekani mtu ameshakufa umuone.
Onju, huwezi kunielewa, lakini mimi naomba unielewe. Ukweli halisi ni uko hivyo.
Mtu ameshakufa kurudi duniani sio kweli. Na uwezi ukamuona. Unamuona vipi na mtu ashakufa?
Onju, nimemuona Muzna machoni mwangu kabisa na tumeongea mimi na yeye. Mimi kutoka kule kuja kwako wewe kukuhadisia jinsi gani kilichonitokea kwangu na lengo na nia yangu ili tulipize kisasi.
Bwana. Hey. Mwamu, usione nacheka ukadhani kaa napenda upuzi wako na unaniambia. Inaweza kuniambia umemwona dada yangu. Ujue unanikumbusha mbali, unanikumbusha machungu ujue. Usizani wewe ndo amekukaa hapo dada yangu. Mimi mwenyewe paka leo namkumbuka. Yaani wewe mwamu utakuwa umechanganyika na mapenzi.
Sio nimechanganyikiwa, mimi nakwambia ukweli ndio uko hivyo.
Ah, wewe bwana ushakuwa unanichanganya ujue. Bwana, mimi naondoka zangu na alafu naambia una jipya.
Kwa tunafanyaje ili kumsaidia na sisi tulipize kisasi?
Sasa mtu ashakufa unamsaidia nini bwana?
Lazima tulipize kisasi. Umesikia? Umesikia? Hebu nisikize basi. Onju. Onju, tulipize kisasi, mimi mwenyewe sikubali. Kama ana uchungu, mimi kubaki na uchungu na mpenzi wangu, yule ana uchungu na dada yake. Onju.
Nileta hapa. Wewe kama mtoto wa kiume kuishi hivi hivi tu inakuwa sio vizuri. Ndio maana najua kama uliweka ahadi ya kumuoa shoga yangu, ila ndio hivyo Mungu kampenda. Kwa hiyo kama utojali, lakini naweza nikakava nafasi yake.
Hilo ndio jambo lilotoka huko kuja hapa kuja kuniambia.
Kwani halina umuhimu? Vipi tena?
Wewe. Yaani wewe umeniua mimi ili mradi uje kumchukua mwanangu. Eh? Eti. Yaani umenidhulumu uhai wangu kwa ajili ya kumtaka huyu mwanaume wangu. Eh? Niambie. Eh? Nakuuliza, umenitoa duniani mradi kwa kumtaka mwanaume? Eh? Yaani kumbe ulikuwa unanifanya shoga yangu, kumbe shoga yangu mnafiki kiasi hicho. Eh? Umeniloga, umeniua. Unamtaka mwanaume kwa sababu umeniua, yaani unaniua ili mradi tu mchukue mwanaume wangu. Kwa hiyo ulikuwa na mimi ukiniua mimi maana yake utamchukua mwanaume wangu. Mwangalie ifanye mwanaume. Hii.
Unakimbia nini? Unadhani unaweza kunikimbia mimi? Ulipo.
Majaliwa. Mutu.
Sasa nimemaliza kisasi changu. Wale wote walioshiriki kitendo changu na mimi nimewapoteza kama walivyonipoteza mimi.
Nafsi yangu imeridhika kabisa wewe kuoa mke mwingine. Nikutakie maisha mema.